Bali na wao ambao wataendelea taratibu. Matumizi ya dawa, matumizi ya
Mungu aliye juu.
Sifa, heshima na utukufu vyote mkononi mwako. Asante Bwana Yesu. Amen.
Na sasa umekuja, dunia imekupokea. Na sasa dunia baada ya kukupokea ukakuta kuna mambo fulani duniani, ukajikuta wazazi wako wamekushirikisha kwenye yale mambo ambavyo haukutakiwa kuyashiriki. Kuna watoto leo ukizunguka hata huko mitaani, wengine wamevalishwa hata kilo 5 kiunoni, akitembea kile kilo 5 zinamzidi hata kutembea. Kuta mtoto anamailiza hata zaidi ya 60, 70. Wengine tuliogeshwa kwenye maji ya madawa, wengine tukapigwa chale. Kila mzazi alichokuwa naamini. Kwa sasa tunapoendelea kwenye taifa hili la Kristo, tayari tumekwisha kuingia, na ndio maana tuna jukumu la kuombea watoto. Ndio maana Ayubu alichokifanya kila kukicha, alikuwa anahakikisha ametoa sadaka kwa ajili ya wanae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna jukumu la kuombea watoto wetu, sio kwa sababu leo tunahitimisha programu hii, no. Kila kukicha na kila jioni. Unasikia nani mamangu, hakikisha umetaja jina la mwanao, kwa sababu sasa hivi wimbi kubwa, sisi tunakuwa tunaenda tunaondoka, hao ndio watakao kuwa kama wewe leo, wao ndio watakao kabidhiwa madaraka, watakao kuwa wachungaji, watakao kuwa watu gani. Kwa usipoweza kuombea mwanao asubuhi na jioni, ujue unatengeneza bomu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kazi ya kuwaombea watoto wetu waache uongo. Watoto wamekuwa ni waongo kuliko hata mtu mzima. Kwa naongea na pastor pale, Pastor Mapona anasema yani ni waongo wamepitiliza. Mpaka Pastor Mapona anasema mpaka analia vitoto vidogo yani umechelewa kinaanza kumpanga, mama alikuwa anaumwa tumbo, alipoamka asubuhi akanituma akafanya nini, kumbe hakuna cha mama yake haumwi tumbo wala nini, bali ni muongo tu. Watoto wamekuwa waongo mpaka wanapitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoendelea leo tutaingia kwenye zoezi la kuhakikisha kwamba tunaombea watoto wetu waendelee kudumu kwenye neema tulionayo. Wewe umepata neema kwenye ukoo wako, unaweza ukajikuta uko peke yako umepata neema. Sasa ombea watoto uliowazaa na wapate neema hiyo ulionayo na wokovu waweze kudumu nao. Haleluya. Lakini ukisoma kile kitabu cha Efeso 6 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema enyi watoto watiini nini? Wazazi wenu. Tuna kazi kubwa ya kuombea watoto waweze kututii. Sasa hivi watoto watutii. Nimeshagundua watoto sasa hivi ile kutii kwao haipo. Haipo kabisa. Unamwambia fanya hivi, hapana, sitaki. Yaani angalia, japo mtanisaidia. Kwa nini watoto wadogo fanya hiki, toka, sitaki. Mtoto mdogo sitaki, sitaki, sitaki. Unaona tu ni mtoto mdogo, nitakuchapa, sitaki, nitakuchapa mwenyewe. Unaona tu unacheka nako, unaona tu ni jambo la kawaida tu ili mtoto asilie. Lakini nataka nikwambie hiyo ni hatari. Ndio mazingira ya kuanza kumjengea mtoto asiweze kukutii. Unaambia nitakuchapa, anambia nitakuchapa mwenyewe. Muone na wewe mwenyewe kichwa kama boga, akanaongeza na kichwa kama boga. Unajua kichwa kama boga kametoa wapi? Kwa sababu gani? Ya kutotaka kutii. Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo afanyaje? Ndivyo akuavyo. Kwa tuna kazi kubwa, dada mtumishi wa Mungu Beti, kuwaombea wawe na utii. Sasa hivi watoto wetu wanatusumbua. Sio kwangu peke yangu, hata wengine, hata majirani. Yaani mtoto wa mtu akija kwako kukaa, anambia Mungu wangu, anakaa siku ngapi? Anamaliza siku ngapi huyu? Hawahi kurudi. Yaani likizo unawahi shule iwahi aondoke.
Unauliza kwa nini shule hawahi kufungua aondoke? Shida iko wapi? Hatuna tabia ya kuombea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutawaombea watoto wetu leo na tuendelee kuombea akili zao zisipate magonjwa ya afya ya akili. Kuna magonjwa ya afya ya akili. Sasa huo ndio ugonjwa mkubwa sana. Na hapa sasa wengi ndio wanaambia mchungaji, ombea mwanangu darasani haelewi, hawezi kuelewa kama ana ugonjwa wa akili. Lazima tuombee watoto wetu wawe na afya bora ya akili. Watoto wetu wamekuwa walemavu sasa hivi, na ni walemavu kweli kweli kabisa, ni walemavu. Lazima tuombee, lazima tuombee, lazima tuombee waache ulemavu wa akili. Usishangae mwanao unamuuliza kila siku, naambiaga 1 plus 1 is equal to what? Anakutajia 20, anakutajia 30. Unakapiga, unakaambia hamna, unakabembeleza, nitakupa na biskuti mwanangu, biskuti moja hii hapa, biskuti moja hii hapa, ukiunganisha zinakuwa mbili, sasa ukiunganisha zinakuwa pia 50. 50 inatokea wapi? Kumbe ana nini? Ni mlemavu wa akili. Utajitahidi, utakaimbia nyimbo kama sasa hivi hizi shule zetu za A for apple, B for bean, nini nini, yeah. Unaweka na viduli na kuchekesha na kufanya nini, ukanaanza 1 plus 1 is equal to 40. Mlemavu wa akili. Walimu, Mungu awabariki sana. Mwalimu Maponda, mnakutana na vituko vingi madarasani. Msipoweza kuwaombea na walimu, mimi Mungu awabariki. Na wakati mwingine mnapoanza hata kuwafundisha, yani haijalishi kuna imani gani, viombee vyote. Nyosha mkono wako pale, unasema sasa, ngoja kwanza, mwalimu vipi? Ah, nimevaa hii saa mnaiona, kumbe wewe unauko unawaombea. Hii saa nimeivaa jamani, nzuri, nzuri mwalimu. Kumbe una Yesu, fungua ufahamu wa watoto wao wanielewe.
Mbalimbali na wao ambao wataendelea taratibu. Matumizi ya dawa, matumizi ya Mungu aliye juu.